Ni kwamba katika kaunti ya Nyeri tunaangalia hali ilivyo katika uwanja wa Ruring'u ambao kufikia sasa unafaa kuwa umekamilika kujengwa, lakini tunaarifiwa kwamba bado hali hiyo sasa ni kwamba hata kazi za ujenzi haziendelei. Kupata kujua taswira kamili ya eneo hilo ya uwanja huo, tunaungana na mwanahabari wetu Martin Munene. Munene, kama unatupata, hebu tueleze huko nako kunani? Manake tumearifiwa kwamba uwanja ulitarajiwa kujengwa, ulizinduliwa mwaka 2017, mpaka sasa bado haujakamilika. Tatizo liko wapi pengine?
Naam, asante sana Mwana na Nimrod. Na kama unavyosema kuna tatizo hapa, manake Rais Uhuru Kenyatta aliweza kujifikisha eneo hili na kuweza kuzindua rasmi mradi wa uwanja ambao ulitarajiwa kubadilisha eneo hili, manake kama unavyojua Nyeri ni eneo ambalo liko juu, na basi ilitarajiwa kwamba uwanja huu utaweza kutumika kwa michezo na pia utaweza kuwaleta watu kutoka nchi za kigeni na mahali kwingineko kote nchini kuweza kufika hapa na kutumia eneo hili kama eneo la mazoezi, lakini kufikia sasa hakuna jambo ambalo kama hilo limeweza kufanyika. Rais Uhuru Kenyatta aliweza kusema takriban miezi 6 uwanja huu utaweza kuwa umekamilika, na ulikuwa ugharimu kati ya shilingi milioni 300 hadi takriban shilingi milioni 400 na ama zaidi ya 400, lakini kufikia sasa inasemekana kwamba zaidi ya shilingi milioni 1 imetumika katika uwanja huu, lakini kuongea ukweli hali hapa katika uwanja huu ni tofauti kabisa. Takriban shilingi milioni 1 kungekuwa labda kuna mambo ambayo yanaonekana yameendelea, lakini ukiangalia si mengi, ni uwanja tu bado uko wazi. Na niseme kwamba ni uwanja ambao ni mkubwa zaidi katika eneo hili la kati. Hivyo basi wengi wameutazama, wengi wametazamia kuweza kufunguliwa kwa mradi huu, na pia niseme kwamba ni uwanja ambao kwa eneo hili una maana zaidi ya kuwa tu ni uwanja, manake ni hapa wakati wale ambao walikuwa wanapigania uhuru waliweza kutoka msituni mara ya kwanza walikutana hapa kusalimisha ama kujisalimisha hapa, wakaweza kuleta bidhaa ambazo walikuwa wanatumia kule msituni, silaha na kadhalika, wakaweza kuzisalimisha kwa serikali. Hivyo basi ni eneo ambalo lina umuhimu sana kwa wakazi wa Nyeri na eneo hili la kati. Na baadhi ya viongozi na wakazi wamekuwa wakilalamika wakisema wamengoja sana, na mmoja wa watu ambao wamekuwa wakilalamika ni mbunge wa eneo la Nyeri Town ambaye ni Ngunjiri Wambugu, na haya ndio alikuwa na ya kusema kuhusu uwanja huu.
We need to expose the fact that this stadium hasn't been done. There's no 100 million shillings in this stadium. So even if a contractor is claiming 100 million shillings, it is not here. So they need to tell us where did the 100 million shillings go. Number two, the stadium is a promise, a commitment that was made to the people of Nyeri Town. It needs to be built. Three, the money is there. So can we build the stadium? Then can we find out where the 100 million shillings that was paid went? And for the people who are, if there's people who have actually taken this money and used it for their own personal use, they need to be charged, because that's another element of corruption. And corruption is happening everywhere. I think in sports, people have just not put a light on sports, and they have not to amuliki sports. So this is what is happening here.
Naam, huyu akiwa ni mbunge wa eneo hili akisema kwamba haelewi pia yeye kama kiongozi ni nini ambayo inaendelea, manake pesa zimetengwa za kufanya kazi hii, na basi haelewi, na pia wakazi hawaelewi mbona kazi hii haiendelei. Kama sasa jinsi tulivyo hapa, hakuna mtu ambaye anafanya kazi ambayo inafaa kuwa ikiendelea. Ukumbuke ni rais ambaye alisema ama aliahidi wakazi wa eneo hili ya kwamba uwanja huu utaweza kujengwa, na pia mwaka jana wakati kama huu naibu wa rais aliweza kufika katika uwanja huu katika mbio ambazo zilikuwa hapa kwa makumbusho ya aliyekuwa gavana Daktari Wahome Gakuru, na akasema mwaka mmoja hautakuwa umeisha kabla ya kazi hii kukamilika. Sasa mwaka umeisha, lakini kazi bado haiendelei. Hivyo basi wakazi wanauliza ni nini kinaendelea, viongozi wengine wakisema kwamba utafiti ufanywe, pesa ijulikane ya uwanja iko wapi, na mbona wakazi wa eneo la Nyeri ama kaunti hii ya Nyeri hawapati huduma ambayo waliambiliwa ama jinsi walivyoambiliwa kwamba wataweza kuwa na uwanja ambao ni wa kimataifa hapa, lakini kufikia sasa hakuna kitu kama hicho. Na kutoka kwangu narejesha kwako Nimrod na Mwana, mimi ni Martin Munene.